Ni Jumatano ya Julai 3 mwaka wa 2024. Karibu ndugu msikilizaji katika awamu yetu hii ya matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Kwanza muktasari wake. Mapigano makali yanaendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji mdogo wa Matembe kusini mwa Lubero. Na jumla ya shilingi bilioni 334 iliyotolewa kwa serikali ya Tanzania imetumika katika ujenzi wa miundombinu nchini humo. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma.
Fata MTV kutokea mjini Goma.
Na hatimaye ndio habari zenyewe. Tukianza habari zetu, tuanzie na habari kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati mapigano makali yameripotiwa kati ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusini mwa wilaya ya Lubero katika kijiji cha Matembe kando kando mwa mji mdogo wa Kasehe. Na tumezungumza na mkaaji mmoja ambaye amehifadhi jina lake katika maeneo ya Kasehe, na hapa ameanza kutuelezea namna hali ilivyo katika uwanja wa mapambano.
Mpaka sasa bomu zimekuwa ripuka ndani ya kijiji cha Matembe kinachopatikana kwa kilomita 6 na mji wa Kase, na mpaka sasa jinsi tulizoeleza kama M23 anaendelea kudhibiti milima ya Lukuka inayopatikana kwa kilomita 5 na mji wa Kase, na anabaki ndani ya mji wa Kase, lakini haja bado fanikiwa kuongoza mji wa Matembe. FARDC ndiye aende kimiliki mji huo wa Matembe unaopatikana kwa kilomita 7 na mji wa Kase.
Kwa sasa wakaaji hali yao ikoje?
Wakaaji wengi wameteseka sana, sababu wamoja wamoja ambao walikuwa wamefunga roho wakati waliona bomu zimeweza kuangukia ndani ya mji wa Kase, wengi waliweza kuhama mji huo wakijielekezea ndani ya bonde ambazo zinakuwa chini ya mji wa Matembe, na ndipo wengi wanabaki huko wanalala nje, wanakosa chakula, wengi wamegonjwa. Jana wa miaka anazaniwa wa miaka 17 aliuawa, alifariki huko kupitia magonjwa mahali ambapo alikimbilia, naye alikuwa mkaaji wa Kase.
Naam, ilikuwa ni mkaaji wa Kasehe akituzungumzia namna hali ilivyo eneo ya Matembe, kijiji ambacho kinapatikana kilomita 7 na mji mdogo wa Kasehe kusini mwa Lubero. Tukisalia na habari kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakaaji wa wilaya ya Lubero waridhika kuona idadi ya majeshi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuongezeka baada ya waasi wa M23 kudhibiti mji mdogo wa Kirumba. Na hapa tunaungana na mkaaji mmoja ambaye anaishi ufichoni katika mji mdogo wa Kimbulu.
Kwa sasa hali kumbe ni sawa kidogo, wakati wasikilizaji wa MTV wamesikia kwamba kumefika vikosi vinavyotoka fasi ingine kwa kukiasaidia, wengine Kisangani, wengine Kananga. Ni vijana ambao kabisa wamesema watasaidia, na walipopita huko Kimbulu, wakifika hapo Lubero, wakaaji walikuwa tena na roho tena tulivu kidogo, kwani njiani kote kulikuwa na kumekuwa moto, wakiwakisha moto fasi nyingi. Na kwa muda huu kwanza wakaaji wa hapo Kirumba walikuwa na wamesikia vita jana kwa wakati mrefu, lakini waliposikia gizi M23 imeanza rudia tena nyuma, na walikuwa na hofu wakirudia sasa tena porini, wakiwaza kama wakati M23 itakaporudi itatoka kule na hasira inafika kiwango ya kuwakatakata huko Kirumba. Na vile vile kwa sasa kwanza roho ya wakaaji wa ngambo ya Nord huku ya Lubero wanaanza kuwa na roho ya tulivu, kwani FARDC wamepita wengi rafor ya kwenda saidia kwa upande huu wa Kirumba.
Tumesikia kwamba mapambano yanaendelea. Mapambano yanaendelea katika maeneo gani?
Mapambano yaliendelea hapo kunako Timbo Timbo, mangambo huku za nani za huko ndiko kulikuwa mapambano sana mpaka kwa sasa. Wakazi wa ngambo ya Alimbongo hao walikimbia kwa kusikia milio ya kutokea huko Matimbo Timbo.
Kama tunavyokusikiliza na kukufata na makini, tumesikia katika matamshi yako kwamba waasi wa M23 wamerudishwa nyuma. Wanani ndio wanawarudisha nyuma kwa sasa?
Kwa sasa kama M23 imerudia nyuma, ni walifika hapo Alimbongo, walikuta vijana wazalendo na FARDC wakisaidiana, na wakati waliwafungia njia walipendelea wapite njia ya kutokea huko Kasugho, wakipita njia ya pori, lakini vijana wazalendo waliwafungia hiyo njia, wangeliacha barabara kuwa wanatokea huku pori na wanafika mara mwa mgini ya Lubero, na walipowafungia hapa FARDC na wazalendo walikosa kwa kupitia. Hivi sasa FARDC ilitoka na moto inawarudisha mpaka nyuma. Kwa sasa wakaji wa ngambo ya chini ya Lubero ambao walikuwa wamesikia hofu sana, wanabaki na roho tulivu wakisikia gizi M23 imerudia tena nyuma.
Kwa sasa wanani ndio wanaongoza Alimbongo?
Kwa muda huu ni FARDC na wazalendo ndio wanashikilia hapo mwingine wa Alimbongo na wanaongoza hapo na wanashikilia hapo, ndipo kuko njia ambao wanapaswa tokea huku njia za pori Kasugho na kufikia Mulubero. Sasa hapo wamefungia hapo na wengine wakiprogresse kusukuma M23 tena nyuma, kwani alikuwa amekuwa na njia kabisa ya kufika mpaka huku Lubero sana.
Wakati huo huo, mwanabunge mstaafu Kizerbo Kasereka Watevwa ameomba kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa ikisikia malalamiko ya wakaaji wa chini kuliko kuwa wakifanya kazi pasipo kusikia lalamiko ya wananchi.
Hisia zangu ni za sikitiko kabisa, ni kuona kama wakazi wanawekwa ndani ya sikitiko na kukosa wafanye nini, ndio maana wanapigia M23 mikono, hawana la kufanya. Lakini kwa ukweli ni kwamba jeshi letu lingeweza kuwa na nguvu zaidi na kuweza kuona kipi kifanyike.
Wewe mchango wako ni nini kwa kurekebisha ama kufanya marekebisho katika uongozi ambao bado umekuwa kama umeshindwa?
Kufanya marekebisho ndani ya uongozi ambao umekuwa kama umeshindwa ni kuweza kukaa chini vizuri, viongozi kuangalia kipi kifanyike na kuweza kupokea mashauri ambayo wanapewa, kwa sababu kuna hitilafu nyingi ambazo zinaingia ndani ya jeshi, lakini wakati tunakaa na wakubwa tunawapatia mbinu fulani fulani ambazo hawazitekeleze, hivi wangeweza kutega sikio kwa wale ambao wanakuwa pembeni ya raia, na labda tungeweza kutoka ndani ya shida hii. Lakini wakati wanafikiria kwamba wanakuwa na akili zaidi kuliko wale wakazi wa chini, hiyo inakuwa shida, na vita hii inaweza kuendelea hadi mahali ambapo hatungetarajia, ijapo tungeweza hata kuimaliza tukikaa chini na kuweza kutia mafikiri pamoja na kuungana kama watu wa moja.
Upande wake Misera Mugomberwa Claude, mwanabunge aliyeteuliwa katika wilaya ya Uvira, Kivu Kusini, asikitika kuona waasi wa M23 kuendelea kudhibiti vijiji mbalimbali katika mkoa ya Kivu Kaskazini, ijapokuwa kuna majeshi kutoka SADC, ikiwa lengo lao moja ni kuja kusaidia jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mambo ambayo yanapita kwa este ya Congo, President Lubero kwa sasa inakuwa inatisha sana. Inatisha kwa sababu government yetu iliwahi kuahidia Wakongomani ya kwamba itapiganisha ili usalama uweze kurejea kwa este ya Congo. Nimeangalia sasa miezi misita kisha uchaguzi, mambo yanaonekana kuzorota tena vibaya vibaya sana. Sasa hivi hata raia wa Goma wanakuwa kwenye mashaka, hawasinzii tena. Sud Kivu watu wanakuwa kwenye mashaka, wanajiuliza kisha Lubero hata wajeshi wa SADC ambao walikuja kusaidia hawaonekani kushindikiza kabisa jeshi letu kwa kuweza kurejesha usalama kwa este ya Kongo.
Mwanabunge, kwa nini serikali ya Kongo yatumainia majeshi kutoka nchi ya nje ijapokuwa nchini DR Congo kuna jeshi la FARDC?
Kama Rais Tshisekedi wakati alichukua nchi alikuta kwamba kwa jeshi kulikuwa tatizo, Unajua mchanganyiko ambao unakuwa kwenye jeshi letu, yani unaonekana kuwa wengine ambao sio wazalendo, na hiyo inakuwa shida. Kuna jeshi wengi ambao waliwahi kukamatwa, iko ngambo ya jeshi letu, iko ngambo ya nchi yetu, lakini anapana information kwa adui zetu, inakuwa inaleta tatizo, na ndiyo maana inaonekana kwa kunakuwa ubovu ngambo ya jeshi letu. Rais anapiganisha kwa anaweza kutengeneza Akakuwa na jeshi lenye kukamilika, lakini ile inaomba muda, na ile ndio inafanya mara mingi aweze kuomba msaada kwa nchi jirani ili kuweza kusaidia kumaliza vita kwa este ya Kongo.
Miaka 5 ambayo ilipita muhula wake, atatengeneza jeshi, atajenga jeshi katika mazingira gani? Japokuwa hakuweza kujenga jeshi, muhula huu wa mwisho ndo ataweza kujenga jeshi kamili?
Kwa kweli sisi kama raia, sisi kama bunge tunapenda Kongo ikuwe na jeshi lenye kukamilika. Tatizo nimesema, tatizo ambayo nchi yetu iliwahi kupata avec mchanganyiko wa wahuni ambao walikuwa marebele wakati ya RCD, MLC, kukakuwa brassage, kukakuwa mixage, kukakuwa integration. Ile ndio iliharibu jeshi letu, tukajikuta kwamba jeshi letu linakuwa hata na wageni ambao wanakuwa kwenye jeshi letu ni wako kwa service, wako kwa wanakuwa kama watumishi, wanakuwa kama watu wa kupana information kwa maadui ambao wanapiganisha Kongo. Kwa kumaliza ile swali, kumaliza ile dosari haiko mzaa, ili kuchukua muda, na naona kwamba rais wetu iko napiganisha kuangalia kama naweza même si sio facile, sio facile kuweza kumaliza hiyo dosari.
Naam, ilikuwa ni mbunge Misera Mugomberwa Claude, mteuliwa wa Uvira, akisikitika kuona waasi wa M23 kuendelea kudhibiti vijiji mbalimbali mkoani Kivu Kaskazini. Na kulingana na habari ya hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tumeambiwa kwamba zaidi ya wanajeshi 30 waliohusika kwa kupora mali ya wananchi kusini mwa wilaya ya Lubero wamekamatwa na kwa sasa wamefunguliwa mashtaka na mahakama kuu ya kijeshi nchini DRC. Baada ya taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee katika taifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati shule tayari zimefunguliwa kwa muhula wa pili kwa msimu wa masomo mwaka 2024, wazazi na walezi wametakiwa kutambua majukumu yao kwa wanafunzi, lakini pia kuelewa huduma zinazotolewa na serikali ikiwemo elimu bila malipo. Hatua hiyo imekuja katika mkutano wa hadhara iliyofanyika kata la Kibondo mjini, ambapo baadhi ya wazazi wamelalamikia mchango yanayotozwa mashuleni ikiwemo chakula cha mchana na fedha za kulipa walinzi, licha ya uwezo ya kifedha kwa baadhi ya wazazi na walezi kuwa mdogo. Mmoja wa wananchi aliyehudhuria mkutano huo wa hadhara, Bwana Marco Emile, amewataka diwani wa kata la Kibondo mjini pamoja na mbunge wa jimbo la Muhambwe kushughulikia changamoto hizo ili kuwasaidia majukumu wazazi wasio na kipato na hivyo wanafunzi kuhudhuria masomo bila wasiwasi. Wakati huo, diwani wa kata la Kibondo mjini Bwana Alex Barogomwa amewataka wazazi na walezi kuacha tabia ya kukwepa majukumu yao, kwani maelekezo ya elimu bila malipo yanaeleweka kwamba serikali imekuwa imefanya majukumu makubwa na kujenga miundombinu, hivyo wazazi pia wanao majibu ya kuandaa baadhi ya mahitaji ya wanafunzi na sio kuachia serikali mzigo wote.
Ukiusoma vizuri ule waraka unaeleza majukumu ya kila mmoja kuhakikisha kwamba kila mmoja akitekeleza majukumu yake, ile sera ya elimu bila malipo inatekelezeka. Niwaombe wazazi tusikwepe majukumu. Moja ya majukumu yetu ni kuhakikisha tunalinda miundombinu mashuleni kwetu. Serikali inatuletea fedha ya kuhakikisha miundombinu yetu inaboreka.
Naye mbunge wa jimbo la Mihambwe Daktari Florence Samizi ameishukuru serikali kwa kazi kubwa iliyofanya kwa kuandaa miundombinu, hali asilimia kubwa ya shule za sekondari na msingi kuwa na miundombinu ya kutosha kwa wanafunzi wote, hivyo kuboresha elimu na kuguza taalumu kwa wanafunzi.
Tulipokea bilioni 1.4 ambayo tumejenga madarasa 71. Naomba niwahakikishie watoto watakwenda darasani bila kuchelewa.
Tukisalia nchini Tanzania ni kwamba Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema matokeo ya sasa yanapasha yawafikie watendaji na walengwa wote katika ngazi ya mikoa na halmashauri na yao misingi ya kurejea katika mfanya maamuzi yote ya kibajeti na kupanga miradi ya maendeleo na kufuatilia utekelezaji na mipango ya maendeleo ya sekta. Kutoka Kigoma, Tanzania, Trifon Odasi ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Tanzania ametoa agizo hilo wakati akizungumza na viongozi, wananchi na wadau mbalimbali waliohudhuria ufunguzi wa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa viongozi na watendaji wa halmashauri za wilaya Liwale Nachingwea na Ruangwa za mkoani Lindi. Amesema usambazaji na mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa viwe ni ajenda ya kudumu katika vikao vyote vya kikanuni katika ngazi ya halmashauri na mikoa yote nchini. Amewataka viongozi na watendaji wakae pamoja na kutafakari namna bora ambayo matokeo ya sensa yanaweza kutumika kubadili hali ya maisha ya wananchi pamoja na kuhimiza uwekezaji.
Matokeo haya yawafikia watendaji na walengwa wote katika ngazi ya mkoa na halmashauri zetu, ili akafanya maamuzi pia ya kupanga bajeti zilizoko kwenye maeneo yao tayari kwa kwenda kutoa huduma. Pange miradi ya maendeleo, wananchi wafikiwe, lakini na wao waelimishwe, wahamasishwe kushiriki kwa namna yao, na tunataka tuone mipango ya maendeleo kisekta ikishamiri. Usambazaji na mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa iwe ndio ajenda ya kudumu kwa sasa kwenye nchi yetu. Na kwa kuwa leo ofisi za takwimu na wakurugenzi wake wanakuja kwenu, watendaji wa serikali mkiwemo, basi watendaji wote pata vizuri matokeo haya, muyabebe mwende mkayatumie kwenye maeneo yenu.
Hata hivyo, amewataka viongozi hao waifanyie kazi ya kuhusisha anwani za makazi na kuweka mikakati ya kutunza miundombinu yake kuwa ni endelevu kwa ajili ya kurahisisha ufikiaji wa wananchi, kurahisishia biashara mtandao, uwekezaji na uwajibikaji.
Nyie ndio wapanga maendeleo kwenye halmashauri zetu, na kila mmoja anakuwa mwakilishi kwenye eneo lake la kata. Tumia takwimu hizi kupanga mipango ya maendeleo kwenye kata yako. Mmesikia hapa tumeeleza idadi ya vijana, wategemezi, wanawake, wanaume, uwepo wa rasilimali nyingine kwenye kata yako. Leo hii mtapata zaidi ya elimu ya nini kiko kwenye maeneo yenu. Wakurugenzi na makatibu kata, watendaji wa kata, mtapewa ramani zinazoonyesha haya yote ili mkayatumie kupitia mikutano yenu, kupitia vikao vyenu kwenye kata zenu. Hii ndio italeta maana halisi ya matokeo haya.
Naibu Waziri wa Fedha Hamadi Hassan Chande amesema Tanzania imekuwa mfano wa kuigwa kwenye ufanyaji wa sensa ya watu na makazi kwa njia ya kidijitali, na amesisitiza kuwa watendaji wa kata na tarafa watumie ipasavyo matokeo ya sensa kupanga mipango ya maendeleo na waandae zana za ufuatiliaji na tathmini inayotokana na matokeo ya sensa kwa sababu yanapimika. Naye kamisa wa sensa nchini Tanzania ambaye pia ni spika mstaafu Anne Makinda amesema sensa iliyofanyika mwaka 2022 ilikuwa ya aina yake kwa sababu ilikuwa ya kidijitali na ilifanya mambo matatu kwa wakati mmoja, ambao ni kutambua anwani za makazi, kuhesabu majengo na kuhesabu watu.
Na hiyo haijawahi kutokea mahali pengine popote isipokuwa Tanzania. Tanzania oye! Lakini ni maono ya hali ya juu sana ya rais wetu. Matokeo ya ile sensa, dunia nzima inashangaa, Tanzania mmewezaje?
Awali, wasilisho la mafunzo hayo lilitolewa kwa niaba ya mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Rubina Chuo, lilionyesha kuwa kati ya watu milioni 61.7 waliohesabiwa wakati wa sensa, mkoa wa Lindi una jumla watu milioni 1,194,028. Nikiripoti kwa niaba ya MTV Online, mimi ni Tryphon Odas, Tanzania.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake mwandishi wetu kutoka Kigoma, Tanzania, Tryphon Odas. Na ni kwa habari hiyo ndipo mimi natamatisha matangazo yetu kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya MTV ikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika Kati, Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jeremia Hassan Kiahwere.